Karibu kwenye channel yako ya Msafi Media. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha itatokea alama ya kengele uibonyeze. Asante. Mtandao ni ile kesi ya Idrisa Sultani ambayo bado sasa hivi inaendelea. Idrisa Sultani anashtakiwa kwa kuposti picha ambayo ilikuwa kama vile ina maneno ambayo huenda watu walichukulia kama vile anamkejeli Rais Magufuli, ambayo posti hiyo Idrisa Sultani aliposti katika Instagram yake na kuandika hivi: kwa siku moja tukibadilishana kazi ili uenjoy birthday yako kwa amani. Hasa posti hiyo ambayo aliposti Idrisa Sultani, watu walichukulia kwa mfumo mwingine. Labda yeye Idrisa Sultani alikuwa anamaanisha kwamba kwa siku moja wakibadilishana kazi, yani kwamba yeye rais wetu Magufuli awe mchekeshaji na Idrisa Sultani yeye ndo awe rais kwa siku moja. Sasa katika ile posti ambayo aliposti Idrisa Sultani ilikuwa kwamba ile picha aliedit, hii picha aliedit kwamba yani hii picha alivyoedit kwamba alichukua picha yake alafu akachukua na picha ya Magufuli na kuiedit. Kama tunavyofahamu Idrisa Sultani ni mchekeshaji. Ile picha hakuiposti kwa nia kwamba labda kumkejeli Rais Magufuli, hapana. Idrisa Sultani yeye ni mchekeshaji. Kwa hiyo ile picha, ile post aliposti kama vile kumuishi ama kumtakia happy birthday njema. Kwa hiyo hakuiposti kwa ubaya, lakini ile picha ilinukuliwa vibaya, watu walichukulia kwa mfumo mwingine, labda watu walimaanisha kwamba Idrisa Sultani yeye labda anamkejeli Rais Magufuli au vipi, ndio watu walivyochukulia ile picha. Lakini ukweli ni kwamba ile picha, ile posti sio kwamba alikuwa anamkejeli Rais Magufuli, hapana. Yeye aliposti kama vile kumuishi, lakini watu wakaichonjea, wakaona kama vile alikuwa anamkejeli. Ndipo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akaamua naye kuposti na kusema hivi: naona unavuka mipaka ya kazi yako. Sasa nenda kituo chochote cha polisi, mwambie kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amenituma. Kwa hiyo Idrisa Sultani kwa sasa hivi amefunguliwa kesi na kesi bado iko mahakamani na bado watu tunasubiria uamuzi ambao utatoka, na pia mawakili wanaendelea kufanya kazi zao. Kwa hiyo na bado tunasubiria kwamba tuone je itakuwaje, je yeye kesi yake itakuwaje. Kwa mpaka sasa hivi tunasubiria tuone uamuzi ambao utatoka serikalini kuhusiana na Idrisa Sultani. Kwa hiyo kesi yake ambayo sasa hivi inaendelea. Kwa hiyo kama kawaida yangu mimi Msafi Media na kusogeza zile habari ambazo ziko mtandaoni za make line na kusogeza kwa karibu kabisa kupitia channel yako ya Msafi Media. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni ndio kwanza funga channel yako ya Msafi Media, basi pia nikukumbushe ubonyeze neno subscribe chini ya video yako itakuwa na maandishi mekundu ili uzidi kupata updates za video ambazo zitakuwa zikitrend mtandaoni kupitia channel yako ya Msafi Media.